1-0. Na jana wachezaji walikuwa wakipimwa COVID kama utaratibu ulivyo, maana sasa hivi taratibu imekuwa hivyo dunia nzima.
Ndio.
Baada ya kupata vipimo vile basi leo tunaambiwa kikosi kinaondoka.
Ndio.
Na twende tumsikilize kaimu mtendaji mkuu wa Young Africans Haji Mfikirwa. Hapa anaongea kwa niaba ya Senzo Mazingiza, anatueleza utaratibu wa kuondoka kwa kikosi chao hii leo.
Tumejipanga kufanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba tunavuka pamoja na matokeo tuliyopata katika mchezo wa awali, tunajua tunatakiwa tufanye nini tuweze kuvuka. Kwa hiyo wanayanga wasiwe na huzuni, wasiwe na wanashaka, bado waendelee kuamini uongozi wao, waendelee kuwasapoti vijana wao, kwa maana wachezaji wawatie moyo kwenye mitandao ya kijamii huko, badala ya kuwakatisha tamaa. Sisi hatujakata tamaa bado. Raundi hii ilikuwa na mechi mbili, mechi ya kwanza imeisha, bado mechi ya pili, na matokeo ya kuvuka au kutokuvuka ni baada ya mechi mbili kuchezwa. Kwa hiyo bado mechi moja haijachezwa, na tunaamini mechi hiyo itakuwa ni ya matokeo mazuri kwetu ya kutuwezesha kuvuka. Kuelekea katika mchezo huo tumejipanga vya kutosha. Safari itakuwa kesho akijalia, tutaondoka na ndege ya shirika ndege la Tanzania, ndege aina ya Airbus 220-300 ambao tunatarajia kuondoka saa 2 usiku, majira ya usiku hapa Dar es Salaam, na tunatarajia kufika kule Nigeria katika mji wa Port Harcourt saa 5 usiku. Tutakwenda na usafiri huo ambao tunaamini utaturahisishia namna ya kusafiri. Tutafika tukiwa bado na nguvu, wachezaji hawajachoka sana. Ndege ya kukodi, na tumefanya hivyo makusudi kwa sababu ya kujipa nafasi zaidi ya kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo msafara wetu utaondoka kama nilivyosema saa 2 usiku. Msafara utakuwa na jumla ya watu 56, ikiwemo wachezaji 22, benchi la ufundi, management na baadhi ya wadau ambao wametuunga mkono. Kwa tunaamini kabisa kwa uzito wa safari hiyo na msafara huo, tunayo ile ari wachezaji wataambatana na viongozi waandamizi kabisa wa klabu na watu wengine maarufu mashuhuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna ambacho tumekiacha. Tunafanya kila litakazowezekana ili baadaye tusije kuwa na kusema kwamba laiti tungefanya 1 2 3. Tumechukua tahadhari zote, tunajua tunakwenda ugenini, tunajua mazingira ya kule. Hivi ninavyozungumza ipo timu ya watu kule ambao walishatangulia kwa muda wa kutosha kabisa, wamefanya kila aina ya logistics inatakikana. Kwa hiyo niseme tumejiandaa vya kutosha sana na imetupa matumaini kwamba tumejiweka vizuri.
Ni kaimu CEO wa klabu ya Yanga Haji Mfikirwa akitupa taswira nzima ya safari yao kuelekea huko nchini Nigeria.
Kikosi kinaondoka na dege la kukodi.
Dege la kukodi.
Yes, na wanaondoka saa 2 usiku wa leo, majira ya saa 5 hivi usiku, kabla siku haijabadilika, wananchi watakuwa wameshatua katika ardhi ya Nigeria tayari kwenda kukifanya kile ambacho wananchi wamewatuma. Kwa hiyo Young Africans wanaondoka hivyo, na Mfikirwa anasema tayari kuna crew ya watu ambao wako kule, nadhani wakishughulikia taratibu, timu ikishafika italala wapi, kila kitu.
Logistics zote zile. Ndio.
Yanga wana kipi cha kufanya ili kupindua matokeo mbele ya Rivers United? Kocha George Ambangile, kabla ya kwenda kuwasikiliza washirika wetu ambao tumekuwa nao katika kivumbi cha kwanza cha soka la nyumbani, Tigo pamoja na DStv.
Wewe mchezo wa mpira wa miguu hauamuliwi bila magoli. Ya, utacheza unavyotaka kucheza, lakini kama ufungi magoli hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukakiamua cha msingi. Kwa cha kwanza ni nafasi walizotengeneza hapa Dar es Salaam, kama watatengeneza tena kule Nigeria lazima wazitumie nafasi. Usipotumia nafasi unaweza ukawa na jioni ama usiku mrefu kweli kweli, na hali inazidi inaweza ikawa ngumu. Na make no mistake, Yanga akienda kule watakuwa watumwa kwa sababu Rivers tayari ana uongozi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hata mpira ukitoka, unaweza ukashangaa hata mtu wa benchi la ufundi akawa ball boy. Yeye ndo anaukimbiza ule mpira. Kwa hiyo ni lazima wataukimbiza mchezo. Na hatari ya kukimbiza mchezo maana yake utakuwa open nyuma. Kwa hiyo upo hatarini sana kwenye mashambulizi ya kushtukiza. Ni mwalimu kutafuta balance ya kuzuia na kushambulia, kwamba muda gani ambao nyakati itabidi wachague nyakati zao za kutengeneza nafasi, kwa sababu huwezi tu kaondoka tu kama kawaida tu, yani unaenda kushambulia na wachezaji wote. Obvious unaweza kukutana na kama kwenye ndondo tunasema ile saka punch. Unaenda moja tu mpira ukishaingia wavuni. Nafikiri hapa hata kisaikolojia sasa wachezaji wanakuwa wanajua sasa hii ni game over. Mimi siamini kama kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna msamiati ambao unaitwa haiwezekani.
Hakuna msamiati wa namna hiyo, na tumeshuhudia michezo mingi sana ya mpira wa miguu. Ni kweli kuna advantage ya kucheza nyumbani, lakini mimi ninaamini kama upo vizuri unashinda uwanja wowote ule. Uwanja wowote unaweza ukashinda na uwanja wowote unaweza ukafungwa vile vile.
As a coach kama wewe sasa unapewa mikoba ya Nabi. Plan number 1 kwako.
Swali hilo Lisingekosekana. Lisingekosekana hilo swali. Lisingekosekana hilo swali.
Plan number 1 as a coach. Yes, unawakabili Rivers huko ugenini, alafu huko nyuma kwa bao moja, na wale jamaa wameonekana tabia zao, wana tabia ya kupoteza muda. Katika mechi iliyopita kuna baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yakifanywa na wachezaji yanaashiria kupoteza muda. Mtu kulala sio shida kwao.
Ukitaka mtu asipoteze muda mfunge kwanza. Ndio suluhisho pekee. Of course hata mimi ningekuwa Rivers sasa naongoza, nataka nisipoteze muda sasa. Lazima nitaanza kukukera, yani ukinigusa kidogo niko chini, mpira ukiwa kwenda kurushwa natembea taratibu taratibu. Golikipa akiguswa kidogo anavua mpaka gloves. Ndio mkate na siagi wa mchezo wa mpira wa miguu hivyo. Yaani wewe usitarajie kwamba mtu tu atacheza fair muda wote.
Ndio.
Haiwezekani, kila mtu anatafuta namna ya kupata matokeo chanya. Na kwa kikosi cha Yanga siamini kama Nabi anaweza akabadilisha sana. Anaonekana ni muumini sana wa 4-2-3-1. Itakuwa ni jukumu lingine tena kwa wale sitting midfielders wawili, Zawadi pamoja na Mukoko. Tuliongea hapa kuhusu mechi ya kwanza. Wanachukua muda mrefu sana mpaka mpira kuupiga mbele. Uwezi ukaifungua timu pinzani kama upass forward. Kama wewe unafanya tu sideways, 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 pembeni, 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 pembeni. Kama mimi ni kiungo wa timu pinzani, fine, tucheze hata siku mbili mfululizo. Unapiga kulia na kushoto. Sawa, mimi nakaa hapa kwa sababu hakuna kitu ambacho kinapita nyuma yangu. Kwa kama Feitoto yuko advanced, yuko juu zaidi, atahitaji zaidi mipira katika maeneo ambayo hatarishi, na ni jukumu la nani? Ni jukumu la wale sitting midfielders wawili, Mukoko pamoja na Zawadi. This time around ni lazima wawe wajasiri, wa take risk, pass forward. Bila kufanya hivyo, nafikiri Rivers tu atakuwa anakaa na laini zao mbili za watu wanne wanne fresh tu, hakuna shida kwa sababu wana uongozi. Ni bora mechi ya hapa ingeisha labda bila bila, lakini tayari wana uongozi, kwa hiyo hawatokuwa tena na ulazima wa kuwafuata nyinyi huko. Ni jukumu lenu nyinyi kuwafuata. Unless unaenda kukutana na team Rivers wanasema okay, tutawaonesha hata tukiwa huko Nigeria. Tutapass kweli mpira na nyinyi muutafute tuweze kuwafunga tuimalize mechi. Kwa sababu hata moja bila bado ni hatarishi hata kwao, kwa sababu kama Yanga akifunga manake ni mechi hiyo ni draw. Na sioni labda mabadiliko makubwa, maybe sijui kama inawezekana Nabi akateki riski kati ya wale viungo wawili wa chini, labda mmoja amnyofoe kwa ajili ya Saido, kwa sababu inaonekana katika ile mechi ya kwanza Saido alivyoingia, angalau Yanga ulikuwa unaona kuna ideas wakifika katika mita 25 30 za mwisho. Kwa hiyo wanahitaji playmaker wa namna ile. Kwa hiyo kama Nabi atateki riski kuanzia dakika ya kwanza.